Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu niwapashe taarifa ambazo nimeweza kupewa hapa. Asante sana Bwana Steven Tagishu kwa kahawa pamoja na data ambazo uliweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu akubariki popote ulipo. Kuna taarifa ambazo nimeweza kusukumiwa na intelligence yangu. Ninaambiwa kwamba Mr. Eagle Ezra, shilingi bilioni 10 ambazo zilikuwa zimetengwa kando kwa minajili ya kinara wa Raila Odinga kupigia kampeni ili kunyakua ushindi katika kinyang'anyiro cha wenyekiti wa muungano wa African Union, shilingi bilioni 10 zimeweza kutoweka, hazijulikani ziliko. Jinsi ambavyo unaona hapo, kuna kitu ambacho ninabana kidogo. Ninaambiwa kwamba 10 billion shillings meant for Raila's AUC campaign gone missing. Imeenda. So ladies and gentlemen, katika serikali yetu ambayo tuko nayo ya sasa hivi, kila kitu ambacho kinaandaliwa huwa viongozi ambao wako ndani ya serikali wanapata mwanya wa kuweza kupora pesa. Kwa hivyo shilingi bilioni 10 zimeweza kupotea. Vile vile siku ya Jumatano tarehe 13, gazeti la Taifa Leo bado likaendelea kueleza zaidi kuhusu mgogoro ambao unatazamiwa kuchipuka kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto baada ya pesa za kampeni zake Raila Odinga kupotea, kutoweka, hazijulikani mahala ambapo ziliko. Taifa Leo ikaweza kuandika kichwa hivi: pesa za Raila za kuniradhi, pesa za Raila zaenda wapi? Kwa undani gazeti hili la Taifa Leo likaendelea kufichwa hivi, ninaomba nikusomee alafu nikuelezee kwa undani. Wanasema kwamba wapanga mikakati wa Raila Odinga wanyimwa hela. Unajua kuna pesa ambazo zinatengwa kando, maybe kwa minajili ya usafiri, maybe kwa minajili ya kuweza kuwalipa mishahara ile secretariat yake Raila Odinga, wale ambao wanamwandikia speech akina Pauline Njoroge pamoja na Makau Mutua na wengine. Kuna pesa zao, bajeti yao imewekwa kando, hiyo bajeti imepotea. Unanielewa? Gazeti hili likasema kwamba maafisa 10 wa secretariat yake Raila Odinga bado hawajalipwa hata shilingi licha ya serikali kutoa pesa alivyoahidi Ruto. So Ruto ametoa pesa lakini hazijafika kwa Raila, hazijafika kwa wapanga mikakati wake Raila Odinga, zimepotelea hapa katikati. Hatuwezi tukasema ati kwamba kuna kampeni ama kuna kampuni ambayo iliweza kupewa kumpigia Raila Odinga kampeni, zimepotea hapa katikati. Kuna watu ambao wamekula hizo 10 good billion. Gazeti hili likaendelea kusema kwamba maswali yameibuka kuhusu ziliko pesa za kugharamia kampeni za kinara wa upinzani Raila Odinga, huku mzozo wa ndani kwa ndani ukitishia kusambaratisha azma ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika yake Raila Odinga. Mnamo wikendi iliweza kubainika kuwa wanachama 10 wa secretariat yake Raila Odinga inayoongoza kampeni za Bwana Odinga haijalipwa hata shilingi licha ya serikali kutoa pesa hizo jinsi alivyoahidi Rais William Ruto. So yani tunaambiwa kwamba pesa za kugharamia kampeni zake Raila Odinga zimetoweka. Sasa muungano wake Raila Odinga wameanza kurushiana cheche na muungano wake Rais William Ruto. Pesa zimeenda wapi? Kitu ambacho kimesemekana kwamba kitaleta mzozo.
Na nielewe wapenzi watazamaji, kitaleta mzozo pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba maybe kutakuwa na mgawanyiko, kwa sababu watu hawawezi wakafanya kazi hawalipwi. Nyumbani watoto wanawategemea, nyumbani familia inajua kwamba maybe baba anaondoka anaenda kufanya kazi. Kukuwa secretary si mchezo, secretariat si mchezo. Lazima uweze kuhakikisha umeandika speech ambayo Raila anaenda kusoma. Lazima uhakikishe kwamba umeweza kuandaa kila kitu kuhusiana na kampeni za Raila Odinga ili hata kitu kimoja kisifeli. Lakini sasa wewe unaamuka miezi miwili tangia Agasti hawalipwi. Niruhusu kidogo. Hawalipwi hata shilingi. Utaniruhusu kidogo hapa. So ladies and gentlemen, hawalipwi hata shilingi. Na familia inajua kwamba wanaenda kazi. Hichi kitu mimi kinanishangaza kwa sababu gani wapenzi watazamaji? Pesa zinatolewa 10 billion. Serikali inasema kwamba imetoa pesa. Hizo pesa zimeenda wapi? Hivyo kumaanisha kwamba kuna watu ambao wako ndani ya serikali, kazi yao wanangojea kitu kidogo kitendeke, wanapata mwanya wa kupora pesa. Gazeti hilo likaendelea kusema kwamba mnamo weekend secretariat yake Raila Odinga ina wanachama kutoka afisi ya Rais, Ikulu, Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni, pia wapangaji mikakati, wataalamu ambao waliteuliwa naye Raila mwenyewe. Alipowaongoza marais wa ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzindua azima yake Raila Odinga mnamo Agosti tarehe 27, Rais William Ruto alihakikishia nchi kuwa kampeni za Raila Odinga zitagharamiwa na serikali. Hata hivyo, kama lilivyotolewa na kinara wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye amekuwa akisawiri Raila Odinga kama mwaniaji wa serikali, na hata wikendi aliandamana naye alipozindua azima yake jijini Addis Ababa, Ethiopia. Taifa Leo iliarifiwa kuwa mgao wa kugharamia kampeni za Raila Odinga ulikuwa umeidhinishwa na baraza la mawaziri na hadi leo ni kitendawili mahali ambapo hela hizo zimekuwa zikielekezwa. Pesa zimepotea, pesa zinatolewa na serikali lakini haijulikani mahali ambapo zinaenda. Jana mwanachama wa secretariat hiyo alilalamika njaa ambayo ipo katika kambi yao, huku akisema hawajalipwa hata shilingi, ili hali wamekuwa wakiwajibika kuhakikisha Raila anatamba kwenye siasa za Afrika. Mshahara wetu kwa mujibu wa bajeti ambayo iliandaliwa Juni ni shilingi 40,000. So katika hiyo secretariat yake Raila Odinga, akina Pauline Njoroge, akina Makau Mutua wanalipwa 40,000 per month kwa kila mmoja wetu kila mwezi. Tuko secretariat watu 10 pamoja na wafanyakazi wawili, akasema mwanachama wa secretariat ambaye hakutaka jina lake linukuliwe. Kumbuka pia kuna Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni, wafanyakazi wa afisi ya rais, lakini hao wanalipwa mshahara na waajiri wao. So unasikia wapenzi watazamaji, sitaki tuweza kusoma mambo mengi kwenda chini. Kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba pesa zinatolewa zinatoweka. Hizo pesa sasa zimekwisha ingia mifukoni mwa baadhi ya watu ndani ya serikali. Kitu hichi kitasababisha mzozo kati ya Raila Odinga na William Ruto, kwa sababu Ruto atasema kwamba yeye aliweza kutoa pesa bilioni 10 ziweze kupiga kampeni. Na nielewa wapenzi watazamaji, kutoka kwa upande wa Raila Odinga na wao wanazidi kulalamika kwamba hawajaweza kupokea hizo hela, kwa sababu kitu ambacho kinaashiria kwamba hawajaweza kupokea hizo hela, hata hawajaweza kulipwa hata shilingi.
Wale ambao ni wapanga mikakati wake Raila Odinga. Sasa wanauliza wao wanapiga kazi, pesa zao ziko wapi? Na wao wako na familia. So huu mzozo kati ya Raila Odinga na William Ruto kuhusiana na hizi pesa ambazo zimeweza kutolewa na serikali kwa minajili ya kupiga kampeni zake Raila Odinga ili aweze kutoa ushindi katika waniaji wa kiti cha African Union, huenda ukaweza kusababisha kampeni zake Raila Odinga zikazorota. Na nielewa, sijui wazo lako ni lipi? Unahisi hizi pesa zimeenda wapi? Kama pesa zimeweza kutolewa kutoka kwa serikali, lakini zimeweza kutoweka. Na kitu ambacho kimeweza kunishangaza wapenzi watazamaji, pesa ziliweza kutolewa na serikali, bajeti ya Raila Odinga iliweza kupigwa, pesa zikatolewa na serikali, lakini watu wa Raila Odinga hawajui serikali iliweza kutoa pesa ngapi, japo serikali inawaambia kwamba waliweza kutoa shilingi bilioni 10, lakini kwenye bajeti, unajua kwa kila mwaka lazima kuna bajeti. Watu wa Raila Odinga wanasema kwamba hawajui serikali iliweza kuunda bajeti ya pesa ngapi, lakini waliweza kupewa shilingi bilioni 10, hazijulikani mahala ambapo ziliko, because tunaambiwa kwamba pesa hizo zilijumlishwa kwenye bajeti ambayo iliandaliwa mwaka huu, japo hazijafichuliwa hadi sasa ni pesa ngapi. Yaani hata wewe kipindi ambapo unaenda kununua bidhaa zako maybe kwa supermarket, lazima uweze kupiga budget. Ninunue unga, ninunue unga ngano, ninunue mafuta, ndiposa uweze kujua ni kiasi kipi cha hela ambazo zinahitajika. Hizo ndizo hela ambazo serikali iliweza kupiga mnamo Juni. Wakasema kwamba maybe tutatoa pesa fulani kwa minajili Raila Odinga aweze kupiga kampeni. Wakaja wakatoa shilingi bilioni 10. Hizo bilioni 10 hazijulikani ziliko. Lakini initial budget, watu wa Raila Odinga wanasema kwamba hawajui serikali iliweza kutenga budget ya pesa ngapi. Lakini waliweza kuwapea 10 billion waanzishie kampeni, lakini hizo 10 billion hazijulikani ziliko. Zilienda wapi? Hata private jet ambayo Raila Odinga alikuwa anapaswa kupewa hajapewa. Anategemea hizi ndege, maybe akitaka kuenda Ethiopia anaenda JKIA, anaabiri ndege. Sijui wazo lako ni lipi, but serikali yetu ambayo tuko nayo ni opportunists. See you in the next video.